Ni mkondo wa lala salama wa shughuli za ubomozi katika makazi haya eneo la South B jijini Nairobi. Nyumba moja baada ya nyingine zilizojengwa kando ya mto huu zilibomolewa na hakuna iliyosazwa. Shughuli inaendelea kufuatia agizo la serikali, ila waathiriwa wanazidi kulalamika. Katika mtaa huu wa Fuatanyayo, bomoa bomoa inayoendelea inahofia itaathiri masomo ya wanafunzi wengi. Wanafunzi hao hawajarejea shuleni tangu muhula wa pili uanze Jumatatu.
Rais wetu, hii imetuweza. Imeweza wanafunzi, watoto wadogo sasa hivi kazi wanaofanya wanakimbiza trakta ambazo zinafanya ubomozi, ili hali wenzao wako katika madarasa wanasoma. Rais, kama unaweza guzwa, waziri wa elimu kama unaweza guzwa,
Mimi kama mwalimu naomba sana, kama taifa linanisikiza wakati huu, tafadhali consider these APET schools zenye ziko kwa hii slums, na si shule moja tafadhali, wanahabari nawaambia, shule nyingi sana, shule nyingi zimeathirika hapa South B.
Na si hayo tu, mazingira duni yasiyo safi yamewapa dhiki na kiwewe cha mlipuko wa maradhi.
Choo ni mahali pa public, wanaenda, mtu anaenda choo anarudi kwa nyumba.
Kinachowatamausha zaidi waathiriwa ni madai ya ufisadi na utapeli katika bomoa bomoa.
Wanaonga chief ili asipomoe nyumba afike mahali inafaa. Sasa naambia watu akipeana hiyo pesa hawezi pomolewa sisi nyumba afike pale. Imekuja kupatikana kuwa kwamba ameweka pesa na nyumba zinapomolewa tu na pesa amechukua ameweka kwa mfuko.
Serikali ilikuwa imesema watakata 30. Mbona huko wakate 10 meters na hapo wakate 30? Sasa unaona hapo tunaona kama ubaguzi iko kidogo.
Kufuatia madai hayo, wanaharakati wametoa ilani ya siku 7 kwa serikali ya kaunti ya Nairobi itoe mwelekeo, la sivyo ni maandamano.
Tutawasukuma sana kwa ubomozi huu. Tunaenda kuweka wahalifu, tunaenda kutengeneza familia ambazo zitakuwa za early marriages, early pregnancy, street children, wahalifu, criminals. Ili hali tunataka kuwatengeneza wasiwe watu hao. Je, kama hawana shule, si wataingia kuwa wahalifu? Si wataingia kuwa wale wasichana watapotelea umuhumu, wataenda kule mjini?
Kweli walitupatia time, lakini time yenye walitupatia ilikuwa kidogo sana sana. Wengi wao unajua tunafanya kazi hata mshahara bado hatujalipwa, makampuni ndio zikafunjwa. Sasa tunaomba serikali yetu inataka tuende wapi?
Gertrude Burgay, K24, Nairobi.